To realize he's in prison, chained. He is on his way to death. He is about to be beheaded at any moment, at any day. But yet his concern is not about himself. His concern is about his young protege and the advancement of the good news of the gospel so that the elect may hear the word of God, hear the gospel, and be saved.
Ni neno ambalo Paulo alivyotumia wakati alikuwa iko ndani ya gereza, lakini maono yake na ile utumishi wake ilikuwa si kwamba akiwa gereza mambo itaishia pale. Alikuwa ndani ya gereza, lakini alijua kwamba kuna Timotheo hapa, na Timotheo ninatakiwa nimtie nguvu kumuonyesha kwamba hata nikiwa ndani ya gereza Mungu ana mamlaka ya kunisaidia, Mungu ana mamlaka ya kuniwezesha, na ndio maana alikuwa anamwambia, iko anamtia Timotheo nguvu.
Paul has suffered, Paul is suffering, and Paul is about to suffer the ultimate form of death by being beheaded. And he realized he has come to the end of his life, that the ministry must go on, that Timothy is the one that has been chosen to carry on the ministry. And he writes him these words of encouragement using various metaphors and word picture to enforce and remind him to be what God has called him, elected him to be.
Na Paulo alitambua ya kwamba Timotheo ambaye alikuwa amechaguliwa kuwa mwenye anaweza kumwakilisha au kuwa mwenye atafanya kazi ya Mungu, alipenda kumtia nguvu, alipenda kumfundisha, alipenda kumwelekeza ya kwamba hata kitu chochote kitakapokufikia ujue kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Ndivyo Timotheo alikuwa anamwambia, ndivyo Paulo alikuwa anamwambia Timotheo.
Therefore, he reminds him through the metaphors that training for godliness requires faithfulness.
Na akamwambia kwamba kumtumikia Mungu inabidi uwe utu wako wa ndani. Uwe utu wako wa ndani ndio itatuma unamtumikia Mungu.
He also reminds him, and he reminds us, that training for godliness requires endurance.
Na alimkumbusha na akatukumbusha pia ya kwamba kumtumikia Mungu inabidi uwe mvumilivu.
He then reminds him about the soldier and that training for godliness requires single-mindedness.
Na akaonyesha kwa wale ambao kusudi uwe msirikali au uwe mwanajeshi inabidi uwe mtu mwenyewe una utu wa ndani, utoaji uwe wa kujitoa kwa ndani ndani.
He then uses athletics in verse 5 to remind him that training for godliness requires self-discipline.
Na ukisoma mstari wake ule wa 5, sura ya pili mstari wake wa 5, ndio akamuonyesha kwamba inabidi kwanza na yeye au mwenye iko na discipline.
But then in verse 7, he concludes these statements and these illustrations, and he projects us into the next part of the passage by saying, consider what I say, and may the Lord give you understanding in all things.
Na kwa mstari wake ule wa 7 iko anamuonyesha ya kwamba sikiliza na utii mambo yenyewe niko kufundisha, na Mungu wa mbingu na atafanya nini? Atakutia nguvu.
So my goal, as well as Paul's goal in this passage, is to provide encouragement and hope for the suffering Christian.
Neno au wazo yangu ni kufundisha kwa wale ambao ni Wakristo ambao wana hali ya mateso ndani ya huduma na wanapitia mateso katika huduma yao.
Now, but as I worked my way through this passage, and as I have been working my way through this passage, the suffering that Paul is referring to and that he's going to use Christ as an example of is not daily life.
Neno ambalo Paulo alikuwa anaonyesha kwa wale, alikuwa anataka kuonyesha watu au kumuonyesha Timotheo ni mfano wa Yesu Kristo. Na hiyo mfano wa Yesu Kristo, maisha ambao alionyesha ya kwamba hawataiishi kila siku.
Paul has already dealt with daily life issues by saying that no soldier engaged in warfare becomes entangled in the daily affairs or the civilian affairs of daily life.
Na Paulo alipenda kuwaonyesha kwamba hakuna jeshi au hakuna mpiga vita ambaye anaweza ingia kupiga vita asipokuwa amejitahidi mpaka afikie ukoma wa ushindi.
But if you read and have been listening very carefully in chapter 1, verse 6 through 18, and we also read it today in Revelation chapter 20, verse 4 through 6, he is talking about suffering that is a result of your witness and the word of God.
Ukisoma neno hapa tu kwa mstari wake wa kwanza sura 16 na au 18 na kuendelesha, hata na Ufunuo sura 20 na 11 na 18 itakuonyesha kwamba watu walikuwa wanasumbuka kwa ajili ya neno la Mungu.
He is talking about suffering that comes as a result of your Christian witness in a wicked and perverse generation that hates God, that opposes God, that rejects God. But because of your light shining in the midst of darkness, you face opposition, you face rejection, and you may even be in prison, and you may even have your head chopped off.
Iko anaonyesha ya kwamba kwa wale walikuwa wamemwamini Kristo wako ndani ya hatari, lakini anaonyesha ya kwamba hata vile ile mwangaza yenu ambao itajitokeza itaonekana kwa watu wote, na hawa watu hawatabaacha kamwe, wanaweza hata kuwapiga vita na mfikie kiwango ya kufungwa.
See, Timothy is not in jeopardy of abandoning life. He's in jeopardy of abandoning ministry.
Timotheo alikuwa haiko katika hatari ya maisha, lakini alikuwa iko anaonyesha kwamba iko katika hatari ya huduma.
We need to understand that the context here is that we are in danger and very likely in danger of suffering as we witness the gospel to lost people and as we proclaim and live out the word of God in a world that hates God, hates the word of God, hates Christ, and rejects those who follow him and mock them and scorn them.
Hii yote ni kuonyesha ya kwamba sisi kama tutasumbukwa au tutaenda kupitia masumbuko sisi wenyewe, maana na neno la Mungu liko linasema dunia ilimkana Yesu, ikamharibisha, ikamkataa, ikakataa na Mungu, ikakataa na watu wenyewe walimpenda Mungu. Ni kwamba na sisi pia katika Ukristo, na sisi itatukana, yani tutakuwa katika ile mateso sawa vile Yesu aliyoyapitia.
There is a divine expectation that runs throughout Scripture that if we live out God's word, if we proclaim God's word, if we share the gospel, if we are witnesses that reflect Christ and what the word says, that we will suffer.
Na neno kwa kweli, kuna neno ambalo liko pale lazima tulijue katika hakika au kuhakikishia kwamba wakati unapojua Mungu, wakati umeokolewa, wakati umeamini, ujue kwamba utakuwa katika hatari, utakuwa ndani ya vita, maana mwenye umeamini ni utofauti na wengine.
So Paul provides five, and I will provide five truths to contemplate or think about when and while enduring suffering.
Na ndiyo kitu ambayo Paulo alipenda mtoto wake Timotheo wa imani aelewe ya kwamba inabidi afikirie ya kwamba hii kitu itamkutana kokote atakuwa.
Here's the first one. The Christian that is suffering must contemplate.
Kitu ya kwanza, Mkristo mwenye anasumbuka, ndio kitu, ndio kwenye tuko. Mkristo wa kwanza ndio kitu cha kwanza, anapaswa kutafakari.
We talked about this a little bit last week. We'll just touch base real, real quickly. But to contemplate means to give deep thought to, deep consideration, or meditation to something.
Kitu ambacho tulipozungumzia kwa hii wiki yote tulipima kukizungumzia, lakini kwa sahihi ni kuwapenda kuwaonyesha ya kwamba mtu mwenye anataka kwa hii namba moja, kwa ile kitu ya kwanza. Kitu cha kwanza ukisha kuwa Mkristo ni kusema unaanza kutafakari, kwa nini nimepokea Ukristo
And what he's getting ready to talk about, and also based on what he's already talked about, is that we must think about, we must give deep thought to, we must meditate, we must contemplate Jesus Christ.
na nini ambayo itatuma tunafikiria au kufikiria au kuwazia, ni kufikiria juu ya Yesu Kristo.
All the metaphors we find in chapter 2 are really aspects of Christ.
Come on.
All the metaphors and all the word pictures that we talked about in chapter 2 are really pictures or illustrations or metaphors of Christ.
Hii kitu yote ambayo tumezungumzia kwa ile sura, kwa ile mstari wake wa kwanza ni kitu ambayo inaonyesha umungu au uhali ya Yesu Kristo.
The supreme model, the ultimate model, the one you want to keep your eyes on, the author and perfecter of your faith is Jesus Christ, and he is the most faithful teacher ever. He is the most faithful soldier ever. He is the most diligent athlete ever. He is the most hardest working farmer ever. It is Jesus Christ that you and I need to focus on and contemplate when we are enduring suffering.
Na kitu ambacho kenye utaweka kwa akili na kenye utawazia yako ni Yesu Kristo. Maana hata kama tutateseka au tutazarauliwa, hatutazarauliwa juu ya kitu kingine, lakini tutazarauliwa juu ya Yesu Kristo.
There is no human being that has ever been born that has suffered more than Christ.
Na kuambilisha ukweli, hakuna mtu mwanadamu ambaye aliyezaliwa kwa hii dunia ambaye aliteseka au ambaye aliteswa afikie mateso ya Yesu Kristo. Ni Yesu yeye mwenyewe ndio alipata mateso ya zaidi kuliko kila mtu yeyote ambaye alizaliwa na mwanadamu.
He suffered because he was faithful to the Father's will to the end.
Aliteswa, akasumbuliwa, akauliwa, maana alikuwa mtu mwenye ameshikilia ile ahadi mpaka aifikishe mwisho.
He suffered because he was faithful to the will and work of the Father to the end.
Alisumbukwa, aliteswa juu alikuwa na misio yenyewe baba yake Mungu alimupatia ili aweze kuifikishia mwisho.
He suffered demonstrating love and compassion.
Aliteswa juu ya kuonyesha upendo na huruma.
He suffered as a result of healing people and meeting their greatest need when the religious establishment did not agree with his method.
Aliteswa ili sisi wa Kristo tufikie komo au tufikie lengo letu. Kwenye wengine wanakataa yale malengo, sisi tunayakubali ili aikubali. Yani alifanya ile administration juu aihakikishie.
1 Peter chapter 2 tells us that Jesus suffered these things and that he was an example of suffering, and he left this example for us to follow.
Petro wa kwanza sura 2 ndio iko inasema ya kwamba kama Kristo aliteswa vile ili atuachie exemplaire, ili atuachie mfano yenye tutafuatilia, maana nasi tuko watu wenye wanapaswa kufuatilia ile mfano wake.
And in his suffering, Jesus did not look at his situation. Jesus did not look at his circumstances. He did not even look at his persecutors. The Bible says in 1 Peter chapter 2, he entrusted himself to the one who judges righteously.
Aliteswa vile, si kwamba alikuwa mwenye shida au si kwamba alikuwa kukitu fulani ili ateswe, lakini aliteswa kwa sababu ya haki yetu, bali msumbua kwa sababu ya haki yetu ili tu afikishe ukomo.
Therefore, brothers and sisters, the only way we're going to be able to endure suffering is when we think on, when we meditate on, when we contemplate the suffering of Jesus Christ.
Ndugu mpendwa, ndio maana hili neno liko la kwanza ile linasema lenye liko linasemekwa pale, anasema contemplate. Ndio maana inasemeka yani kutafakaria zaidi sana kindani ndani juu ya neno la Yesu Kristo.
Listen to Hebrews chapter 12, verse 2 and 3. Looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and having has sat down at the right hand of the throne of God. For consider him, contemplate him, Think on him, meditate on him who endured such hostility from sinners against himself, lest you become weary and discouraged in your souls. Keep your mind on Jesus, and if you keep your mind on Jesus, you will not become weary and discouraged by what people are doing, circumstances and situations.
Na ndilo neno liko linasema ndani ya kitabu cha Waebrania sura moja mstari wake wa kwanza, katika siku hizi za mwisho amesema nasi katika mwana aliyemuweka kuwa murithi wa vitu vyote.
Are you contemplating Christ? Are you meditating on Christ? Are you thinking on Christ when you're going through whatever you're going through?
Eske unafikiri, unatafakaria juu ya Kristo? Unafikiri, unakamata muda wako juu ya kutafakari juu ya Yesu Kristo, juu ya mateso aliyoyapitia?
Brothers and sisters,
Dada au ndugu mpendwa,
stop listening to all that woe is me.
anza kuacha na yale yote ambayo uliyoyasikiliza au yale ambayo uko unasikiliza yaliyopita,
Stop listening to the blues.
na waache kusikiliza yale ambayo wanazungumzia za hizi vitu vya hapa.
Stop listening to them country songs. My dog died, my girl left me, my truck don't work no more.
Achana kwanza kusikiliza zile marape za zenye hazilete utukufu mbele za Mungu.
Contemplate Christ.
Tafakari juu ya Kristo.
But don't only contemplate Christ, I contemplate everything he went through and how he came out better for it on the other end.
Usifikirie tu juu ya Kristo, lakini tena uongezee kufikiria mateso aliyoipitia ili aweze kuweza kufikia ushindi.
Secondly, the Christian that is suffering must remember.
Kitu kia pili ambao tunazungumzia, Mkristo mwenye anapaswa kuteswa anapaswa kukumbuka.
Look at verse 8. It says, remember that Jesus of the seed of David was raised from the dead according to the gospel.
Mstari wake ule wa 8 ndio iko inasema, ukumbuke ya kwamba Yesu pia naye aliteswa kwa ajili ya Injili.
Remember the Christ.
Ukumbuke msalaba pale msalabani.
Remember that he is the descendant of David. He is the rightful heir to the throne of David, but he suffered even though he was king.
Ukumbuke kwamba alikuwa kwenye kiti chake cha enzi, alikuwa kwenye ufalme wake, lakini alishushwa akauacha juu ya kuteswa kwa ajili yetu.
As the king of Israel, as the promised Messiah, he should have been worshiped, but they killed him.
Kama vile mfalme wa ulimwengu, kama vile mfalme wa Israel, lakini alikubali kuacha akakubali kuacha kiti chake cha enzi ili aje ateswe bure, afe kwa ajili yetu.
As the rightful heir of David, as the King of kings and the Lord of lords, he should have been served, but they killed him.
Ni mtu ambaye alikuja kuhakikisha sheria, mtu mwenye anaheshimisha sheria, mtu mwenye hakuvunja sheria, mtu mwenye alitafakariwa, alitumwa ili aje kutukomboa na kutununua, lakini walimuua asipokuwa na hatia.
As the rightful heir of David, he should have been born in a palace, but he was born among animals.
Yesu mwenye alikuwa mfalme, alipaswa kuzaliwa katika hali ya kifalme, lakini kumbuka kwamba maana ya madharau alienda kuzaliwa katika hori la ng'ombe.
Luke 1:32 and 33 says this about Jesus. He will be great and will be called the Son of the Highest, and the Lord God will give him the throne of his father David, and he will reign over the house of Jacob forever, and of his kingdom there will be no end. But his throne was a cross before he sits on the throne of David.
Luka ile mstari wake wa kwanza, Luka ile mstari wake wa kwanza iko inazungumza ya kwamba alikuwa mfalme mwana wa Daudi, lakini aliteswa, alishuka akateswa. Njo vile mstari wake ule wa kwanza na kuendelea iko inazungumzia.
Rather than a crown of gold, they put a crown of thorns on his head.
Bakamuvika taji ya miba ndani ya kichwa.
And you can't function because people don't treat you right.
Na hauwezi kufanya ile kwa sababu watu hawakufikirie mzuri.
Because maybe you think you should be on a throne rather than a cross. Maybe you think you should be worshiped rather than served. Maybe you think you're better than what you really are. Maybe you should be lied on and have lies trumped up against you because you deserve it. He didn't deserve it.
Kwa wewe ndio naweza kuwa ungelikuwa mwenye uko pale kwenye msalaba. Wewe ndio ungelihitajiwa upigiliwe ile taji ya miiba mkichwa. Wewe ndio ungelihitajika upigiliwe ile misumari mkono. Ilikuwa ni wewe, lakini yeye akapigiliwa pahali yako.
What Paul is saying, Timothy, remember who Jesus was, but remember how he suffered.
Ndiyo Paulo yuko anamwambia Timotheo, kumbuka Yesu alikuwa nani na Yesu aliteseka namna gani.
And he's going to say later, and we'll pick up later, he suffered so that ultimately the will of God could be done so that you and I could be saved and not bust hell wide open.
Aliteswa ili mimi na wewe tuweze kupata wokovu, ili tusitupwe huko nje.
May I ask a question this morning?
Acha nikuulize swali moja kwa hii asubuhi.
Are you suffering that people might be saved?
Eske wewe unateswa ili watu wengine waweze kuokoka au waweze kuwa katika salama?
Are you suffering to take the gospel to a lost and dying generation so that people may be saved, so that people may come to know Jesus, so that you are willing to come out your comfort zones, you are willing to come out of whatever you need to come out of so that the gospel can go forth, so that you can be a megaphone for Jesus and share the gospel and suffer whatever you may suffer as a result of it? Or are you scared like you are of the coronavirus?
Ndio swali iko anasema, kwa kweli unateswa ili watu wengine waokoke. Unateswa juu ya kutembeza injili kwa wale mataifa ambao wamepotea, ili nao waweze kupata uzima, ili nao waweze kumtumikia Mungu. Unateswa au hauteswe, au umeteswa ili ukuwe mfano wa Yesu Kristo, au umekatala yale mateso ili uweze kuwa huru.
See, our culture comes up with all these new buzzwords whenever things come along. The new buzzword is social isolation.
Na kila kitu kinaweza kuwa na unakutana sasa, kuna kitu wanasema hatari ya maambukizi kwa watu.
So we close down everything so that we don't have to socialize with people, so that the virus doesn't spread. So we are now isolating ourselves into our homes and only coming out at certain periods of time so that we can make sure that the virus doesn't spread. But I thought about that. And I said, Christians been practicing social isolation for a while because we done backed all the way back up the house and ain't been sharing the gospel and people ain't getting sick.
Ndiyo sasa tunafanya makingo ya kujikinga mu manyumba zetu ili tusiambukie, kujikinga mahali ya njia zenye tuko tunapitia ili tusiambukiziwe, lakini watu hawajikinge kwa ajili ya kutetea Yesu Kristo.
We done gone to all the stores and bought up all the TVs and entertainment centers and all the toilet paper and all the sanitizer so we can stay at home and not have to socialize with people because we don't want to suffer for the gospel's sake.
It's done, man. Toilet paper is done in market. And all everything is done. Unaenda kununua ile toilet paper yote unakuwa unalundika, unakamata sijui na hygiene zote unakamata, unalundika, unakamata huku na huku, unalundika mnyumba juu, jifungie mnyumba usiambukizie. Je, vile umefanya vile na kuna la Mungu kweli?
Now, what I really like, now don't mishear Pastor Clay, what I really like about this coronavirus thing, God done shut down all that stuff y'all was leading them out for.
Kenye mimi naelewa Mungu anaweza kuwafanya yale yote anaifunga ili watu waelewe ukubwa wake.
No basketball, no football, no March Madness, all that stuff we've been leaving out God for got shut down.
Amen, that's right. Mungu hakuna mara hapa anapendaka mchezo ya kabumbu na kimbia, sijui unaenda wapi, sijui unaenda wapi. Bile vyote Mungu amekamata anafunga juu aonyeshe ukubwa wake. Mjipige sasa kifua tena mwende.
I'm like, God, maybe we need some more viruses, and maybe we need some more stuff that shut all that stuff down and shut all our idol worship down and shut all our entertainment down and shut.
Shut it down.
I'm waiting for Hollywood to say, we can't make any more TV programs because we're supposed to have social isolation, so your networks will not be functioning anymore for a while.
Ndio mambo iko hivi. Vile vitu vyote amfuna wengine wako walisema bwana, hatuwezi hata na kuona televizio juu na televizio na kuiona hivi vitu vya maambukizi bamekatala hata na kuviona ku social media au ku ndio maana
Because everything's been shut down except the TV god. Everything's been shut down except the TV guy. You all can still go home in your social isolation and still worship that God that been keeping you from going out into the world and sharing the gospel. I'm waiting for God to shut that one down too.
Kwa sababu wanaweza kufunga kila kitu, lakini ku televizio unapoingia munyumba unakutana televizio yako unawakisha ili unaanza kuona. Lakini na mie njoke nyiki na bakilia. Kama ni mie tu ningelikwambia na televizio nayo ufanye nini? Nayo uzimishe sasa uanze kumwabudu Mungu ndani ya nyumba.
Now I got to say this because some people will listen to the message and they will hear you all laughing and they don't think we taking it serious. Please don't misunderstand me. The disease is bad. I don't want people to get sick. But if that's the only way God can get our attention, God, let your will be done.
Kwa kweli kuna watu watasikia mahubiri au hii maneno wanaona saa vile tuko tunacheza, lakini hatuko mchezo, tunafanya kitu kenye tunahakikisha maneno yetu tuko tunazungumzia ni ya ukweli. Lakini sasa yale maambukizi yote, ile magonjwa yote tunahitaji kama itafika, lakini uwezo wa Mungu ionekane iko inafanyika.
God, please drive us back to remember Christ. We have left him out for so many things. We have sold him out for so many things. We need to get back to contemplating Christ.
Mungu afanye mambo yake, afanye mambo makubwa, maana tulikuwa tumemwacha, watu wamemwacha. Afanye mambo makubwa ili watu waweze kumrudilia na watu wamtafakaria yako zaidi.
But not only remember Christ, secondly, remember the crucifixion.
Na hata kitu cha pili, ukumbuke kwamba tukishamrudilia au tukikuwa katika Kristo, unapaswa kuelewa kwamba ile mambo ya maambukizia inayo itakuwa namna gani.
Back to verse 8. He says, remember that Jesus Christ of the seed of David was raised from the dead according to the gospel.
Usikie neno pale ku mstari wake wa 8 vile neno liko linasema ya kwamba ukumbuke ya kwamba aliteswa kwa sababu ya kufikisha ili injili iweze kupata kibali.
Remember that Christ was raised from the dead according to the gospel. I got good news for you. The worst thing that any virus can do is kill you, but if you in Christ, it just gets you in his presence that much faster.
Kitu moja uelewe ya kwamba mtu anaweza kukuua, lakini ukiwa katika Kristo ile roho haiguse.
See, what Paul wants us to do in the midst of suffering is remember that suffering don't last always.
Njoo Paulo alikuwa anamwambia ukumbuke hata nikiwa ndani ya gereza niko ateswa, lakini neno la Mungu aliende umbali mbali, neno lingali linasimama pale pale.
If you are suffering for your witness, if you are suffering for the word's sake, and it brings you death, remember Jesus got up and you going to get up too.
Sikiliza, hata kama Paulo alikuwa anamwambia Timotheo, hata kama ukiteswa katika kweli yako na katika hali yako, lakini ukumbuke ya kwamba Yesu pia naye aliteswa na akakufa, lakini akafufuka. Na wewe pia vile vile utateswa na utakufa na utafufuka.
The resurrection of Jesus Christ following the suffering of the crucifixion is a central truth of the Christian faith.
Kufa kwa Yesu Kristo ndiyo msingi wetu wa kweli. Ile kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, hiyo ndiyo msingi ya Wakristo ya ukweli. Msingi yetu ni ile.
The resurrection is key because it reminds you you are not destined to live forever on this side of heaven.
Ile kufa na kufufuka ndiyo fungulo yetu, maana itakukumbusha kwa ile ufufuko, itakukumbusha ya kwamba kumbi tuko hapa kudunia, lakini kuna mahali tunaenda, kuna mahali tunaelekea.
That no matter what sickness, no matter what pain, no matter what suffering, no matter what sacrifice, no matter what prison sentence that comes as a result of your witness and the word of God, there is a resurrection morning coming for you because Christ was raised from the dead.
Hakuna tabu, mateso yote unayoyapitia, hakuna shida, madharau yote huko unapitia, hakuna shida katika hali zote zenye huko unapitia, hiyo yote huko unaipitia, maana Baba yetu naye Yesu aliipitia, lakini hiyo yote itakufikisha kwa mkati yako ambao utaenda kupata ushindi, maana naye alipata ushindi.
When you get time, go home and read 1 Corinthians 15, 3 and 4. Paul talks about how essential the resurrection is to the Gospels and how it's validated in the scriptures. In 1 Corinthians 15, 17, 19, he says this, and if Christ is not risen, your faith is futile. You are still in your sins if Christ has not risen from the grave. Then also those who have fallen asleep in Christ have perished. Those who have died already have already perished. That's over if the resurrection is not true. If in this life only we have hope in Christ, we are all of all men the most pitiable. But we don't have life and hope just in this life. We have life and hope in the life that is yet to come.
Amen. Ndo Biblia iko inasema ndani ya kitabu cha Korinto wa pili 15 mstari wake ule wa 17 mpaka 18, njoo iko inaongea maneno pale. Lakini tena iko inatutia moyo na kusema kwamba hata kama tuko tunapitia zile tabu, lakini kule mbele njoo kuna hali zetu ambazo tutakuja kufufuka pamoja naye.
There is no hope in a denomination. There is no hope in the angels. There is no hope in Mary. There is no hope in Buddha. There is no hope in Muhammad. There is no hope in anyone else except Jesus Christ, because only Jesus defeated death by being raised from the dead.
Hakuna matumaini mwa ile Bikira Maria ambaye mko mnaabudu, hakuna matumaini mwa ule Mungu mtu ambao watu wanaabudu, Mungu samaki, hakuna matumaini mu sheria, lakini matumaini yetu iko mu Yesu Kristo, maana Yesu Kristo alikufa na akafufuka, na mule njo mko matumaini yetu na sisi.
By Christ's death, God offered a substitutionary atonement that paid the perfect sacrifice and offered it on behalf of all who would believe in him. And we need to take that message to the highways, to the byways, to the bushes, to the nursing homes, to...
Maana alikufa na neno alikufa kwa maana alijitoa, alitoa uhai wake kwa ajili yetu. Na hii message na sisi kazi yetu ni kuitembeza kwa wale wachawi, wale walozi, wale washerati, wale watu wa kila aina, wale wanaabudu miungu. Kazi yetu ni kuipeleka kwa wao.
Listen, listen, brothers and sisters.
Sikiliza ndugu mpendwa.
As bad as the viruses and influenza and all that is, and we need a vaccine from it if they can make one. There's a more important vaccine that people need. They need Jesus.
Haleluya. Sikiliza ndugu mpendwa, hata ukiona watu wanasumbuliwa na hii corona na kusema oh, wanatafuta vaccine yenyewe inaweza kukinga na hawaione na hawaipate na bagali wanasumbuka, lakini kuna vaccine moja ambao tunaweza kupata. Yesu Kristo akakupiga vaccine moja tu na kila kitu kinaishi.
See, if they come up with a vaccine for the coronavirus, it's temporary.
Na kwa maana ile yabo yenyewe wako wanatafuta iko temporary, yani iko tu ya kawaida, haiko purdibo, haitaishi milele, lakini vaccine ya Yesu inaishi. There you go.
That vaccine's only good until they come up with another disease that they need another vaccine for.
Hiyo ni vaccine yenyewe inakuya kwa ile ugonjwa, lakini kuna maugonjwa zingine ile vaccine haiwezi tunza zile magonjwa zote, lakini vaccine ya Yesu awe takukinga kukila nini.
But if you get shot up with the vaccine of Jesus' blood, it covers all sin, past, present, and future.
Kama unaweza kutukuza na kushangilia juu ya ile vaccine ya Yesu Kristo, juu ya ile utukufu, maana ile utukufu ndio vaccine ya Yesu.
But the question on the floor, brothers and sisters,
Kuna swali kati yetu ndugu mpendwa au dada.
come close. Are you willing to die to take that vaccine to people who need it?
Come on, come on, come on again, Pastor.
Are you willing to sacrifice your life to take that vaccine, if necessary, to people who need it?
Unakubali kukufa ili uweze kupata ile vaccine ya Yesu ama?
See, we need to be knocking on the hospital doors. We need to be knocking on the nursing home doors and say there's a disease up in here worse that you don't know about that we got a solution to, that if these people die in their sins and trespasses, they die and go to hell forever. And we got the solution. Can we come up in here and share some good news?
Sikiliza sasa, una mamlaka au unachukua hatua gani ya kwenda kukila mlango na kusema hey, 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 ama kama kuna hapa kuna vaccine, hapa kuna magonjwa yenyewe inasumbua na itaua watu, lakini kuna vaccine moja tu, ni ya kuamini huyo Yesu Kristo ambao ukikufa yeye atakufufua, lakini vaccine ya wanadamu.
This leads us to the third point. Now, this may seem obvious to you. You might go, duh, but get this third point. The Christian that is suffering must suffer.
Sikiliza, hapa kuna kitu unaweza fikiri ni kitu ya mzaha, lakini Mkristo wa kweli ambaye yuko katika mateso, Mkristo wa kweli anapaswa kupitia mateso.
Look at verse 9. Verse 9. Look at verse 9.
Mstari wake wa 9 pale ku Timotheo wa pili, mstari wake ule wa 9 inasema nini?
He says, remember in verse 8 that Jesus Christ of the seed of David was raised from the dead according to my gospel. Notice he owns it, makes it personal. For which I suffer trouble. Do you understand why he's suffering?
Mnasikia kwa nini aliteswa?
It's suffering that is a result of what? The gospel.
Aliteswa kwa ajili ya Injili.
My gospel, he said, the gospel that impacted my life is the same gospel I'm taking to impact other people's life, and I suffer as a troublemaker because of that.
Ndio iko anazungumza ya kwamba ninateswa kwa sababu ya Injili, na hii Injili yenyewe niko nayo njo yenyewe niko apelekea, njo vile Paulo iko anasema, lakini kwa sababu ya hii Injili ndio iko inatuma ninateswa sana.
He says, for which I suffer trouble as an evildoer. They saw Paul as an evildoer in advancing the gospel because it contradicted man's way of salvation, man's way of righteousness, any denominational religious way of righteousness, because it was Jesus only and Jesus alone. And they called him an evildoer because they thought he was blaspheming, talking about a criminal who died on a cross as the only means of salvation.
Walimuita mtumishi wa Mungu Paulo, balimuita shetani, balimuita kwa majina zote, maana alitawala, maana alikubali kupitia zile majina kuitwa shetani, kudharauliwa kwa ajili ya neno, ili lile neno tu, ile injili aifikishe. Lakini alipitia kifo, lakini hakukana, alipenda tu mpaka injili aigawe kwa watu.
See, you got to remember, you got to remember, you got to go back. Remember, they did not see Jesus as the promised Old Testament Messiah. They did not see Jesus as the son of David. They saw Jesus as a blasphemer, as a liar, as a heretic, as a criminal.
Kumbuka ya kwamba hawakujua, hawakumpokea Yesu kama vile mwana wa Mungu, hawakumjua Yesu sawa vile mkombozi wa ulimwengu, lakini walimjua Yesu sawa vile ni mwizi, walimjua Yesu sawa vile ni muuaji, walimgeuza Yesu wakamjua sawa vile ni mjanja.
And what was Paul traveling around doing? He was traveling around promoting what? The gospel, the good news about Jesus Christ. The good news that Jesus is the only means and the only way of salvation. Promoting Jesus, promoting Jesus. And they saw him as an evildoer, and they punished him, and they chained him, and they beat him, and they rejected him, and they ignored him.
Kitu kenye aliyofanya, alishare, alikuwa iko anatangaza injili kwa watu, anaonyesha kwamba Yesu ndiye njia ya kweli na uzima, isipokuwa Yesu haufike fasi. Lakini walimpiga, walimkatakata, walimtemea mate, walimgeuza majina kwa sababu ya kutetea Yesu na hakumkana. Njoo Paulo ule.
Christians, saints, Disciples, followers of Christ, are you willing to suffer
Mkristo wa kweli, mwalimu, mchungaji au wale wa Kristo au walimu wale ambao wanafunzwa au wanafunzi, ni lazima tupitie mateso.
as a result of taking the good news of Christ?
Ile ndiyo itakuwa kama vile njoo ushuhuda au njoo result au njoo majibu yetu ambayo inatutuma kwa kufikishia watu ujumbe wa Yesu Kristo. Na yale mateso njoo jibu wakati unapoamua kusimama na kupeleka injili kwa watu, kupeleka injili kwa makahaba, kupeleka injili kwa hii dunia. Raporo au mwisho yenye utapata, majibu yenye utapata ni yale mateso.
You see, brothers and sisters, if you read the rest of the book, Paul is warning Timothy that there are going to be false teachers, not only from outside the church, but inside the church. And are you willing to suffer to stand your ground in the face of that opposition?
Paulo njoo iko anamwambia Timotheo, usiwazie wale mashujaa wabaya, wale wahubiri wa uongo, usiwazie watakuwa tu kule nje, lakini hata kanisani nao wako.
Don't have time to read it, but read chapter 3, verse 1 through 9, and see all the mess that's going to be going on in the church and that people are going to bring from the outside and inside. You're going to have people, according to verse 5, that having a form of godliness, but denying the power. And for such people, turn away. And when you turn away, they're going to mock you. They're going to reject you. They're going to say, you don't know what you're talking about. We telling the truth. And that they're lying. They're too hard on you by the word of God. They're too soft on you by the word of God. We got the truth. We got the truth. But they don't have any truth. But people are going to believe them, and they're going to scratch people's itchy ears. Will you stand in the midst of that opposition?
Ndiyo neno la Mungu liko linasema ndani ya Timotheo, ndani ya kitabu cha Timotheo wa pili sura yake ya 3 mstari wake ule wa 5, ya kwamba kule kwa zile siku za nyakati watu watajitokeza, watakuwa sawa vile wanajua ukweli, lakini hawajue, watakana nguvu za Mungu, watajifanya sawa vile wana nguvu za Mungu, lakini wanakana zile nguvu za Mungu. Na hiyo wakati utakapofikia mahali watu utafanya nini?
But I like Paul. Look at the second part of verse 9. Even to the point of chains, they'll put me in prison, but the word of God is not chained.
Ndio pa Timotheo ile kwa ile sura 2 mstari kwa ndio Biblia iko inasema ya kwamba hata dunia ikibadilishwa, hata nchi ikibadilishwa, neno la Mungu halitabadilishwa hata siku hii.
I like that. Listen, this is what Paul is saying. Just because you're going through what you're going through, don't mean you got to shut up about God's message.
Sikiliza, neno la Mungu liko linasema hivi, hata kama unaenda kuloga au kufanya vyenye unataka au kufanya yale ambao unataka, usiwazie utakuja na kufunga neno la Mungu hako kinywa ili lisihubiriwe. Bongo yako.
Paul contrasts his imprisonment for the sake of the gospel to the unchained power of the word of God. It is the Lord of God that sets imprisoned people free, not free people who imprison the word of God.
Na neno la Mungu ndilo liko linaacha watu wazi, si kwamba wale ambao wako mprizo wenyewe hawana neno la Mungu, lakini kwa wale wako mprizo na wale hawako, wako nje ya prizo, kitu cha kuwafungua ni neno tu la nani? La Mungu.
Read the book of Acts and read chapters 24, 25, and 26. Paul is locked up in prison, but he's witnessing to the governors. He's witnessing to the soldiers that are guarding his cell. He's witnessing to anybody who's within his vicinity, because even though he's in prison, the word of God is on the loose.
Ukisoma neno la Mungu kwa kweli na ukiendelesha na kusoma, utakutana Paulo hakunyamazia tu pale, lakini alienda mu government, alienda kupasha injili. Kama unakumbuka vile waliwafunga wakawatia mprizo, alienda kumakahaba, alienda kuwa baba, alienda kuwa mama, alitangaza injili fasi yote, ili neno tu la Mungu lifanye nini?
There is no reason for us to be keeping our mouth shut. I don't care what the world threatens us with. I don't care what people inside the church who don't really know Jesus threaten you with. You proclaim the unchained word of God. Let it loose.
Hatuhangaike vile unaishi wala vile watu wanaishi, hatuhangaike nivo yako, hatuhangaike levo yako kokote kwenye huko. Kazi yetu tutahubiri injili ya Mungu kokote tutapata mlango.
Now, you all haven't read your Bibles well.
Au haujasoma neno la, au haujasoma Biblia yako mzuri.
Because all over the New Testament and even the Old Testament, I find God's people suffering. I find the prophets being killed for the sake of the word of God. I find the apostles being killed in jail for the sake of the word of God. I find Jesus being persecuted and killed for the sake of the word of God. I'm trying to figure out how come I'm not dead yet.
Sikiliza, au kama haujasoma neno la Mungu mzuri, lakini nimesoma neno la Mungu ndani ya kitabu ndani ya Agano Jipya na Agano la Kale. Nimekutana watu wa Mungu wenye wameteswa kwa sababu ya kutetea Mungu, hata wamefikia kwa kiwango ya kuuliwa maana ya kumtetea tu Mungu.
You even find martyrs being persecuted and killed during the 1,000-year reign of Jesus, during the tribulation. There's martyrs all over the place. There's blood being spilled all over the place. Why? For the sake of the gospel of Christ, for the sake of saving people, for the sake of the elect. Blood all over the place. You serve a bloody Christianity.
Nisikilize, watu wanakufa, watu wanamwanga damu kwa sababu ya nini? Hii ni kwa sababu kuna mtu ambaye wanapaswa kuamini damu ya, kuna Yesu Kristo ambaye hawajaamini, ambaye hawajajua, wangali mbali na neno la Mungu, wangali mbali na kujua ukweli wa neno la Mungu.
In Matthew 5:10 and 12, where Jesus talks about citizens who will make up the kingdom of God, we call them the Beatitudes. He says, blessed are those who are persecuted for righteousness' sake, for theirs is the kingdom of heaven. Blessed are you when they revile and persecute you and say all kinds of evil against you falsely for my sake. Rejoice and be exceedingly glad, for great is your reward in heaven, for so they persecuted the prophets who were before you. It is part of the program. It is part of the process. It is part of the practice. It is a part of you being conformed to the image of Christ. You can't quit, Timothy.
Ndiyo neno lilikuwa linasema, neno la Mungu lilikuwa linasema ndani ya kitabu cha Mathayo sura 5 mstari wake ule wa kwanza na kuendelea mpaka na wa 7 na wa 8. Ndio Biblia ilikuwa inasema, heri kwa wewe mwenyewe ambaye umeteswa kwa ajili ya neno la Mungu. Heri kwa wewe ambaye umetemewa au umekataliwa kwa ajili ya kutetea haki ya Mungu. Una heri, maana ufalme wa mbingu ni wako.
Now, Paul was not surprised by his suffering, because when God met him on the Damascus Road and he gave him his salvation call and gave him his ministry call at the same time, listen to Acts 9:16. For I will show him how many things he must suffer for my sake, name's sake. He knew that suffering was a part of it when he first started out.
Paulo hakukuwa na furaha ndani ya wokovu wakati alipokubali kubeba Kristo mzima. Ukisoma mstari wake wa 9:16 yake iko inaonyesha kwamba vile atapitia mateso ambao maana alimkubali kumwamini Mungu, alipaswa kupitia mateso. Si kwamba kuna raha ndani ya kumwamini Yesu, kuna mateso mbalimbali ambayo tutaweza kuyapitia wakati tunapoamua kumtumikia Mungu.
The reason why so many people have gone and emptied the stores to get more stuff than they will ever need is because they don't have Philippians 3:7 and 9 in their mind. Listen to Philippians 3:7 and 9. But whatever things were gained to me, these things I have counted loss for Christ. Yet indeed, I also count all things lost for the excellence of the knowledge of Christ Jesus my Lord, for whom I have suffered the loss of all things, and count them as rubbish that I may gain Christ and be found in him, not having my own righteousness, which is from the law, but that which is through faith in Christ, the righteousness which is from God by faith. We have not suffered and given up everything to follow Christ, so we're running scared from something we can't see, a virus, when you should be running scared from sin and Satan and yourself.
Ndiyo maana watu wengi wanafanya vitu maana hawajue neno au hawakujihusisha na kusoma neno. Ukisoma neno la Wafilipi ndani ya kitabu cha Wafilipi sura yake ya 3 mstari wake ule wa 9 wa 7, ndio neno la Mungu liko linasema hivi: lakini maneno yote yaliyokuwa faida kwangu mimi nimeiona kuwa bure. Yesu iko Paulo ule maneno yote aliyoona ni ya maana. Thank you ma'am.
So we are trying to save our lives, preserve our lives, rather than sacrifice our lives if necessary.
Tunapaswa, kuna vitu ambavyo tunapaswa kupoteza kwa maana ya wokovu ambao tumepita, ambao tunapata.
Now, to all the love people out there on live stream, all you love folk in here, we should be careful. We should be cautious. We should be compassionate. And we should be clean.
Sio kwamba hawa watu wote ambao tunaona nje ni Wakristo au ni wa kupelekea tu injili, na kama tutawapelekea injili tunapaswa fanya angalisho, tunapaswa kuwa watu wenye akili, tunapaswa kuwa watu wenye wanatakata, tunapaswa kuwa watu wenye wanajua mambo.
But what we should not be doing is panicking like people who don't know Jesus and have no hope.
Yenyewe hatutawafanya sawa vile wako, sawa vile wametupanike, sawa vile wametufanya juu ya hii magonjwa, wako wanapanikia dunia yote mzima, lakini tutawaelezea, tutawatia moyo katika safari ya kwenda mbinguni.
We should not be bagging up in our homes and bagging up in our churches because we're afraid and committing suicide spiritually because of the world is telling us to socially isolate ourselves. No, we need to take the gospel to the people.
Hatutakaa tu maana watu wanasema no, makorona zinahangaisha, kisha njoo unaenda kujifungia munyumba, unaanza kuogopa, oh, siwezi toka nje. Hapana, tutatoka na kujichunguza na kujichunga, lakini tukitembeza neno la Mungu. Amen.
Fourthly, the Christian that is suffering must endure.
Kitu kia aina ambayo kenye tuko tunazungumzia, Mkristo mwenye anapaswa kuteswa anapaswa kuwa mvumilivu.
What if God doesn't relieve this thing for another 2 years? We ain't going to have church for 2 years. We're not going to go out into all the world and make disciples for 2 years. We're not going to witness to lost people for 2 years. No, we must endure.
Sikiliza, kama neno la Mungu liko linasema watu wanapaswa kuwa uvumilivu, mkanisa watu wana miaka mingapi juu tuone uvumilivu wao? Umekuwa na kanisa, eske tuko na kanisa tu miaka miwili? Eske tuko na kanisa tu miezi miwili? Nini itatuonyesha kwamba wewe ni mvumilivu mwenye umeokoka?
It's fear of those who reject us. It's fear of those who oppose Christ. It's fear of man-made things going to cause us to shut up ourselves in our homes?
Eske ni kuogopa kwa zile habari wanatuambia tujifungie munyumba? Eske ni kuogopa juu ya injili ambao tutatetea?
Look at verse 10. Therefore,
10 yake inasema,
I endure all things for the sake of the elect, that they also may obtain the salvation which is in Christ Jesus with eternal glory. Paul says, I suffer all of this and I endure the suffering. I don't complain about the suffering. I'm not miserable in the suffering. I'm not asking God to take the suffering off because I endure it for the sake of those who have been chosen, who have not yet heard the good news of salvation.
Paulo njoo mwenyewe kwa anasema kwa mstari wake ule wa 10, ilikuwa anazungumza hivi: kwa ajili ya hili ninavumilia maneno yote, kwa sababu ya wachaguliwa wapate wokovu ulio katika Kristo Yesu pamoja na utukufu wa milele. Paulo ule alikuwa anasema aliteswa, alivumiliwa, alitupa mprizo kwa sababu ya wale wapendwa ambao kule nje hawajajua, hawajasikia, ndio ilituma anateswa.
This is why he started off chapter 2. Be strong in the grace of God. Be strong, be being strengthened by God. Why? Because so that you may have what?
Endurance, and that you may endure the suffering for the sake of the elect.
Ndio maana kwa hii kitabu cha Timotheo wa pili sura, ndio maana kwa hii sura yake ya pili ndio iko inasema, basi wewe mwana wangu uwe hodari. Aliona anzie kwa hii kumtia moyo, maana alijua kule mbele pale kuna mateso ambayo atayapitia ndani.
The elect are those who have been chosen before the foundation of the world, who may have already heard the gospel and responded to the gospel. But there are a lot of elect out there who have been chosen, who have not heard the gospel and have not responded to the gospel yet. You can't give up. You can't quit. You can't go into isolation. You can't retreat, because your mission is to take the word to them.
Aliyafanya hayo kwa maana alijua kuna wachaguliwa ambao wako pale wenye wangali wanachungwa ili wafikishwe neno la Mungu. Na kwa hakika katika ile kufikisha neno la Mungu hautakimbia, maana unapokimbia kwa sababu ya kuogopa kwamba utaambukiziwa, utakuwa haufanye kitu, lakini utakuwa mvumilivu, maana kuna wachaguliwa ambao walichaguliwa wenye tutasaidiana nao. Ndio vile Paulo alikuwa anamwambia Timotheo.
So the reason why we endure is because we suffer because of the gospel, and we endure for the elect.
Kwa sababu gani tuwe wavumilivu? Maana tutakuwa wavumilivu kwa sababu neno liko pale ambalo lilitumwa, tunachaguliwa kwa ajili ya neno. Ndio maana inabidi tuwe wavumilivu.
Listen to Acts 18:10, where we get a glimpse of this. He says, for I am with you, meaning Christ, and no one will attack to hurt you, for I have many people in this city. Do you know God still has many people in this city that have not heard the good news yet, so that they may be saved by it? We cannot isolate. We cannot retreat. We cannot become cowards. We cannot be afraid.
Ukisoma 10 Matendo ya Mitume mstari wake ule wa 10 na sura 18 ndio iko inasema kuna ana watu wengi. Ndio mchungaji anasema ya kwamba unajua kama Mungu ana watu wengi ambao hatuwezi kuogopa juu ya maambukizi, ambao yeye mwenyewe ana uwezo na mamlaka ya kuweza kuwafikishia Injili. Ana wengi.
The rationale of our endurance is the gospel must be proclaimed because the elect are not saved apart from faith in Christ. How can they hear without a preacher? How can they believe if no one tells them what they need to believe?
Maana hapo kuna wale watu wengi, na wale wengi ambao wangali pale watasikia neno la Mungu. Kama watasikia vipi neno la Mungu kama hakuna wenye wanawahubiria? Watafikishwa kwa neno la Mungu kama hakuna wahubiri? Haitawezekana.
So the reason, the rationale, and the result of our endurance. Look at the latter part of verse 10. The result, which is in Christ Jesus with eternal glory. It's so that we may attain eternal glory, so that we may become co-inheritors with Jesus Christ, so that we may reflect one day the glory in his fullness of Christ. We endure.
Na resulta au majibu ambayo inatuma watu tunateswa, au ambayo Paulo ilituma anateswa ili siku moja aurithi ufalme wa mbingu.
You see, the glory of God, the eternal glory of God that comes at glorification is the end product and the end aim. But no one can reflect that eternal glory that has not come by faith in Jesus Christ as one of his chosen and elect. And that doesn't happen unless we go proclaim the good news. But in proclaiming the good news, you must endure suffering like a good soldier.
Na ndiyo maana tunasema ya kwamba kusudi tuweze kufikia ufalme wa mbinguni, iko kama vile ile neema yenye Yesu alikuwa nayo, hiyo neema ilikuwa pale, lakini sasa apre ile neema inabidi tuteswe, inabidi tutumikie ufalme wa mbinguni ili siku moja tuufikie mwisho.
And I got good news for you this morning. This is shouting stuff. This is hallelujah stuff. This is praise the Lord stuff. The glory that we will reflect is the same glory that Christ has.
Listen, sikiliza sasa nikwambie hii kitu ya maana ambayo tuko nayo, ile utukufu ambayo hiyo ndio wanasema ni utukufu milele na milele. Ile utukufu Yesu aliyofufuka nayo ni hiyo hiyo na sisi tutafufuka nayo wakati tutakaposhinda.
One day we shall stand before the throne of God, radiating, sharing Illuminating the very glory of Christ himself that he has shared with us.
Siku moja tutakaa katika ufalme wa mbinguni tukichangia naye, tukiwa na furaha na tukijisifu na kujisikia mbele zake.
That leads us to our fifth and final point. The Christian that is suffering must trust.
Ya tano yake ndio iko inasema kipengele yake ya tano ya kwamba Mkristo mwenyewe anapaswa kuteseka, ni mwenyewe anapaswa kutumainiwa au mwenyewe anapaswa kufikiria.
Our time is gone, so I'll just give these to you very quickly. You can get the notes and read the details. The first thing you must trust is the promise of eternal life.
Kwa nini uteswe au uwe mtu mwenyewe una matumaini?
Verse 11.
Ni kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Verse 11, this is a faithful saying. This is something you can rely on. For we, if we died with him, we shall also live with him. This is a reflection of Romans chapter 6, verse 4 and 5. If you have died in Christ, you shall be raised with Christ and have been raised with Christ. Therefore, trust.
Ndiyo neno la Mungu lilikuwa linasema ndani ya 11 yake, ndio ilikuwa inasema maana tutakufa pamoja na yeye na kufufuka pamoja naye. Na ukikutana kitabu kya Waroma nayo mnamo kwa inasema kwa maana tulikufa katika tumaini na sisi tena tutafufuka katika tumaini la Kristo.
See, Paul and every believer since Christ died who has experienced spiritual life does not fear physical death.
Kwa ajili ya neno la Mungu, mtu mwenyewe ana uwezo, ana nguvu za Roho Mtakatifu, haogopake kifo cha mwili, maana ana nguvu za Roho wa Mungu.
Because the verse says, if we have died with him, and that brings about new life, death, burial, and resurrection of Christ. Once you've identified with that, you now have his life.
Maana neno kwa linasema kwamba kama tukikufa pamoja naye, ni kusema tutafufuka pamoja naye. Unaona kama kuna utukufu wengine na kuna mamlaka ya imani. Maana mwenye iko katika imani haogope kifo cha mwili, lakini maana iko ndani ya Ukristo, maana iko ndani ya imani.
Secondly, trust the promise of the future reign of Christ.
Kutumainia, kuwa na tumaini kwa yale yenye takuja.
Look at verse 12. If we endure, we shall also reign with him. Ain't that good news? If you don't quit, if you don't become a coward, if you don't go AWOL, if you don't commit apostasy where you fall away from Christ permanently, you will reign with Christ.
Ndio Biblia iko inasema mstari wake wa 12 pale, kama tukivumilia tutamiliki pamoja naye. Kama tukimkana yeye, yeye pia atafanya nini? Atatukana. Yaani vumilia.
He says in the second part of verse 12, if we deny him, he will also deny us. He is talking about those in the book, and that's why you got to understand the whole book. Those who commit apostasy, those who deny Christ, reject Christ, turn from Christ. He's not talking about people like Peter who denied him 3 times but were restored when Christ came to them. He's not talking about those people. We all can commit that kind of act at any moment. He's talking about a permanent denial, like 1 John 2:19 talks about, where you permanently turn your back on Christ, deny him, reject his offer of salvation. Those people who deny him, he will deny them in the future judgment.
Ndio maana Biblia iko inasema ya kwamba huyu mwenye atanikana nami nitamkana nyuma ya mwisho ya hukumu.
But then we are to trust the faithfulness of Christ.
Tunapaswa kuweka matumaini yetu ya imani ndani ya Kristo.
Let me close with this, verse 13. If we are faithless, if you have a moment of faithlessness, if you have a moment like Peter where he denied him 3 times but he's restored. If you have a moment, just because you are faithless, he is faithful. Oh, you all ain't praying with me. That's good news.
Amen. Amen.
You and I can have a moment where we're faithless, but it doesn't change the fact that he's faithful.
Unaweza kuwa una imani changa, lakini haitamtoa Yesu Kristo katika imani takatifu na katika imani kubwa.
If we are faithless, the text says, he remains faithful. Why? Because he cannot deny himself. He can't break his promises.
Kwa maana Biblia inasema tukiwa waaminifu naye atakuwa waaminifu kwetu, maana hawezi akajikana yeye mwenyewe.
Brothers and sisters, when you're suffering,
Ndugu mpendwa, wakati unapoteswa,
make sure you meditate and contemplate Christ.
fikiria kwa ajili ya Yesu Kristo.
Make sure you remember who he is.
Kumbuka kwamba yeye ni nani.
Make sure you endure suffering.
Kumbuka kwamba utakuwa katika utadumu katika ile mateso.
And make sure you are not relying on your feelings, your emotions, your experience, but you're trusting him.
Na ukumbuke na ujue kwamba haiko vile unajisikia, vile unapenda njoo vyenyewe utafanya au njoo vyenyewe utatumika, lakini utafanya kufuatana na mapenzi yake.
And I can promise you, based on the testimony of God's word, if you do that, you can endure hardship like a good soldier.
Na nitakuhakikishia ya kwamba ukiamini na ukifanya yale utaona matokeo na utaona matunda.
Father, we just thank you so much for your word this morning. It should be an encouragement to all of us. It should build us up in our holy faith. It should cause us to want to run even more effectively and efficiently for you. It should cause us to be thankful beyond our wildest imaginations. Thank you so much for your word. Thank you so much for our Lord and Savior Jesus Christ, who was faithful to the end and who has promised to be faithful to the end.